Mimi najikita kwenye swala nzima la ukatili. Tunaposema ukatili, maana yake ni nini? Niliwaambia hapo awali, tunachokuja kukizungumza sio kitu kigeni, ni maisha ya kwetu ya kawaida kabisa. Kwa hiyo, kwa sababu ni maisha ya kawaida, yanaweza katika mazungumzo yetu yakawa yanamgusa mtu mmoja mmoja, sio mbaya. Tunapozungumzia swala la ukatili, tunamaanisha ni kufanya au kutofanya jambo lolote ambalo si la kisheria au ni kosa kwa mujibu wa sheria, lakini pia linaweza kumwathiri mtu kimwili, kisaikolojia, kiuchumi. Tuna changamoto kubwa ya akina baba kuwabaka mabinti zao. Inasikitisha tena sana. Sio binti wa jirani, sio binti sio unamfahamu, binti aliyetokana na wewe mwenyewe. Mazingira yako mawili naweza kuyataja kwa sababu mimi mwenyewe ndio wanashughulikia. Unaweza ukakuta mama labda alishatangulia mbele za haki, au mama na baba wametengana, watoto wako chini ya malezi ya baba. Baba anafanya mapenzi mpaka na wakati mwingine unakuta amemjaza na mimba na anamzalisha. Sio tunazungumzia ishu ya Iringa, sio tunazungumzia ishu ya Kyela, tunazungumzia ishu ya Mbeya jiji. Mimi hapa nimeshaenda kesi hizi nne. Bahati mbaya kabisa, moja ya kesi ambayo mimi nilishughulika nayo, mtoto ni mjamzito lakini yuko positive. Mtoto wa kidato cha pili, mjamzito, yuko positive. Unawaza hivi mwisho wa huyu binti ni upi? Lakini jamii iliyoko pale ilikuwa inaona na ilikuwa inashuhudia, inaona yale kwamba yule baba ameanza mdogo mdogo kwa binti yake, na wanajua kwamba mama alivyotangulia mbele za haki alikuwa ni HIV positive. Unakuja kuambia polisi mtoto ni mjamzito, unaenda kumpima HIV positive. Inauma. Yaani unaweza ukafika kipindi unauliza kwamba hivi Mungu, huku tunakoelekea tunaelekea ni wapi? Huyo ni mtu aliyeaminiwa kwamba huyu mtoto amlee, ni mtoto wa kwake. Mwingine ameenda, mdogo wake amefariki, amewabeba watoto wawili, amekuja anaishi nao. Binti zake anamwambia, baba, unaishi peke yako, mama hamuishi naye saa hizi, tukusaidie huyu binti tumlee, wewe huwezi ukamlea. Mimi yule mdogo wangu tulivyokuwa tunapendana, siwezi kuacha hawa. Na huu ukatili ndio umekuwa mkubwa sana yaani watu ambao wamepewa dhamana ya kuwalea au kuwatunza watoto wakatili.
Naye anamuosha, si ndivyo? Lakini sasa binti wa kazi amesafiri,